Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunaendelea kumshukuru Mungu. Leo ni siku nyingine tena, na kusihi na nakuomba uweze kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Leo tutakwenda kujifunza na kujua madhara yanayotokana na matumizi mabaya ya feni. Watu wengi wamekuwa wakitumia feni kwenye matumizi yasiyo stahili. Wamekuwa wakitumia feni kwenye matumizi yasiyokuwa sahihi bila wao kujua. Na hiyo ni research yangu ambayo niliyofanya kwamba watu wengi wanatumia feni bila kujua jinsi gani ya kuitumia feni hiyo. Kwa matokeo yao au matokeo yake wanatumia feni, baadaye wanapata madhara. Umeona? Madhara gani wanayopata tutakwenda kuyajua na tutakwenda kuyaona. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo hili ni somo ambalo nimeona niwaletee ili tujifunze kwa pamoja, ili next time usije ukarudia matumizi ambayo sio sahihi kwa ajili ya feni yako. Kwa hiyo ukifanya hivyo kuwa pamoja na mimi na kuweza kujifunza kwa pamoja, maana yake hautoweza kukosea tena kuitumia feni. Badala yake utaitumia feni kwenye matumizi ambayo ni sahihi na utaenjoy kutumia feni yako. Umeona mpaka hapo? Lakini ukitumia tofauti na matumizi yanayotakiwa kutumia feni, kitu kitakacho kwenda kutokea ni madhara mabaya sana juu yako. Umeona? Kwa hiyo nakusihi uweze kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kitu cha msingi na kuomba uweze kulike, tupia comment yako hapo chini, unaonaje kipindi chetu. Naomba uweze kushare, gusa subscribe, pia gonga hicho kitufe cha alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Ukifanya hivyo unakuwa unatusupport, unatupa motisha, unatupa moyo ili tuweze kuendelea kuandaa vipindi bora. Na kitu cha msingi ambacho natakiwa ujue ni kwamba sisi ambao tunaoanza kama YouTube au content creator, sisi ambao tunaoanza hakuna chochote ambacho tunachokipata. Umeona, tofauti ya sisi wenyewe kuingia mifukoni kwetu na kuweza kuendeleza YouTube channel yetu. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunachokitaka kutoka kwako ni kutupa support. Na ni support ipi ambayo unatakiwa kutupa? Ni support ni kwamba unatakiwa kila unapokuwa unaona kipindi chetu au kila unapokuwa unafuatilia kipindi chetu, basi tunakuomba uweze kulike, kucomment, kushare vile vile na kusubscribe ili uweze kupata notification ya vipindi vinavyofuata. Ukifanya hivyo ndio support kubwa ambayo tunakuwa tunaipata sisi. Kwa hiyo faida yetu kubwa sisi ambayo tunayoipata ni kucomment, kushare na kusubscribe kwa wewe mfuatiliaji wetu wa YouTube channel yetu ya Wille Mdachi. Baada ya kusema hivyo sasa, nakusihi uweze kuwa pamoja na mimi kwenye kipindi hichi kizuri. Kwa hiyo twende tukaangalie. Kuna madhara mbalimbali watu wengi wanakuwa wanayapata kutokana na matumizi mabaya ya nini? Ya feni. Watu wengi wamekuwa wakitumia feni bila kujua matumizi sahihi ni yapi ya kutumia feni hiyo. Kitu cha kwanza, twende tukaangalie matumizi. Tukaangalie nini? Matumizi. Matumizi ya nini? Ya feni. Kitu cha kwanza tukaangalia matumizi ya nini? Matumizi ya feni. Watu wengi wamekuwa wakitumia feni kwa ajili ya kupata upepo au hewa safi. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakitumia feni kwa ajili ya kupata upepo au nini? Hewa safi. Umeona mpaka hapo? Labda unatumia feni yako kwenye chumba chako, au unatumia feni yako kwenye sitting room, au unatumia feni yako kwenye ofisi. Umeona? Kwa hiyo ile eneo ambalo uliopo unakuta labda hewa ambayo unayoipata pale ni hewa nzito, ni hewa ambayo sio nzuri. Umeona? Sasa ili kuweza kuovercome hiyo, unanunua feni, unafunga, umeona, unawasha, ukishawasha ndio unapata sasa upepo na hewa safi unayoitaka wewe. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakitumia feni kwa ajili ya kupata nini? Upepo au hewa nini? Safi. Kitu kingine matumizi ya feni ni kwamba feni inasaidia kupunguza Kupunguza joto au temperature la mazingira husika. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano kama upo kwenye chumba chako na unatumia feni, kama katika hicho chumba chako joto lilikuwa kubwa sana, umeona, ukiwasha feni, feni ikianza kuzunguka, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo ile hewa ambayo inakuwa iko circulated kwenye kile chumba chako au kwenye ile eneo lako, umeona, kwa hiyo inapelekea kupunguza nini? Joto la hayo mazingira uliopo. Umeona? Kwa hiyo kumbe feni pia inasaidia kupunguza nini? Kupunguza joto. Kwa hiyo watu pia wanatumia feni kwa ajili ya kupunguza joto la hiyo eneo uliopo. Umeona mpaka hapo? Na joto la mazingira likipungua huwa inasaidia. Hii joto la mazingira likipungua huwa inasaidia, unaona, kupunguza joto, huwa inasaidia kupunguza joto la mwili. Umeona mpaka hapo? Huwa inasaidia kupunguza joto la mwili kwa sababu mwili inakuwa ina normal temperature yake. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo joto la mazingira linapobadilika, linapoongezeka, huwa pia inapelekea kuongeza joto la nini? La mwili. Na joto la mwili likiongezeka kwako inakuwa ni athari, kwa sababu ile joto inapelekea kuathiri utendaji kazi wa nini? Wa mwili. Na utendaji kazi wa mwili ukiathiriwa, kinachokuja kutokea ni madhara. Madhara gani ambayo yatakayotokea tutakwenda kuona. Umeona mpaka hapo? Kwa hayo ndiyo matumizi ya nini? Ya feni. Kitu kingine ambacho tunatakiwa tuende kuangalie, tukaangalie kazi ya feni. Je, feni ina kazi gani? Feni kazi yake ni moja tu. Umeona mpaka hapo? Feni kazi yake ni kuzungusha hewa. Umeona mpaka hapo? Feni kazi yake ni kuzungusha nini? Hewa. Na hewa inayozungushwa humu, umeona, hewa inayozungushwa humu inaweza kuwa hewa chafu, umeona, au nini? Safi. Umeona? Kwa hiyo yenyewe feni haijali, inazungusha tu hewa chafu au safi. Umeona mpaka hapo? Kwa kazi kubwa ya feni ni kufanya circulation of air. Umeona, katika eneo husika. Kwa hiyo kama yupo kwenye chumba chako, umeona, au yupo kwenye ofisi yako, hiyo feni kazi yake kubwa ni kufanya hiyo circulation ya hewa kwenye hilo eneo lako. Umeona mpaka hapo? Sasa watu wengi wamekuwa hawajui matumizi mazuri ya feni. Umeona? Tushaona kwamba feni kazi yake ni kuzungusha nini? Hewa ya ile eneo lako. Sasa unakuta mtu yupo kwenye chumba chake labda wakati wa usiku. Umeona? Kwa anajikuta anafunga pazia, anafunga madirisha, umeona, yote, alafu na anafunga na mlango. And then anawasha feni. Umeona? Akija kuwasha feni, kitu gani kinachotokea? Feni yenyewe inazunguka. Kwa hiyo inapokuwa inazunguka yenyewe inakuwa inazungusha ile hewa iliyoko ndani mle. Umeona? Kwa hiyo kama chumba chako, umeona, kama chumba kina uchafu, umeona, au vumbi, umeona mpaka hapo? Kwa kuwa umefunga madirisha yote, umeona, na milango yote, umeona, kitakachokuja kupelekea wewe huu uchafu na hii vumbi yote utakuwa unafanyaje? Unaivuta. Umeona? Kwa sababu yenyewe feni itakuwa inaendelea kuzungusha. Sasa ikizungusha, kinachokuja kutokea ni nini? Ile vumbi inaendelea kuzunguka mle mle. Kwa hiyo utakapokuwa unapumua ile nani carbon dioxide, umeshaona, ukivuta unavuta hiyo vumbi na unavuta huo uchafu wa hilo eneo.
Umeona mpaka hapo? Kumbe nini? Kumbe unapokuwa unatumia feni ukiwa kwenye chumba au ukiwa kwenye ofisi, unashauriwa milango na madirisha yote iwe wazi. Milango ufungue, madirisha ufungue, ili pale feni inapokuwa inazunguka, kama kuna vumbi, kama kuna uchafu, ikizunguka ile vumbi inakuwa inatoka nje. Mshanipata? Na ile hewa safi iliyoko nje inakuwa inaingia ndani. Umeona mpaka hapo? Kwako unakuwa uko salama zaidi, na pia unakuwa una enjoy feni hiyo. Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa unapata oxygen iliyoko safi. Umeona? Lakini ukifunga milango kama kuna vumbi, maana yake ukipumua ile carbon dioxide, ile vumbi inayozungushwa na uchafu unaozungushwa ndani, wote unakuwa unakuishia wewe. Na ukitaka kujua kama ndani kunakuwa kuna vumbi na uchafu, ile feni ikishafanya kazi kwa muda mrefu, angalia hata feni, unakuta ndani imejaa vumbi, imejaa vumbi kali sana. Ndio maana ni kila baada ya muda fulani ni lazima feni uwe unafanyaje? Uwe unaifuta. Unafuta vumbi yote na uchafu wote uliopo kwenye feni. Kwa sababu sometimes ule uchafu na ule vumbi ulioko mle, kama usipofuta, kuna kipindi unapokuwa feni inapokuwa inazunguka, kwa hiyo inakuwa na ile vumbi pia ambayo iko kwenye feni inakuwa inakurudia wewe. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ile ni sign tosha kuonyesha kwamba kwenye chumba chako au kwenye ofisi yako au sehemu husika ambayo unatumia feni kuna hayo mazingira ya vumbi na uchafu. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ukifunga milango na ukifunga madirisha, vumbi yote iliyoko ndani na uchafu wote ulioko ndani unakuishia wewe. Hasa kipindi kibaya zaidi ni kile kipindi ambacho mtu anakuwa amelala. Kwa sababu unatumia muda mrefu na unapokuwa umepumzika. Kwa hiyo unajikuta unaivuta yote. Umeona mpaka hapo? Unakuwa umevuta yote vumbi, umeona uchafu wote unakuwa faje umeuvumba. Uchafu, vumbi wote unakuwa faje unakuwa umevuta. Umeona mpaka hapo? Kwa huo muda. Sasa kinachopelekea sasa ni nini? Ukisha matokeo sasa. Matokeo baada ya kuwa umefunga milango na madirisha na umewasha feni, umeona mpaka hapo? Ile feni inapokuwa sasa inazungusha vumbi na uchafu. Ule uvumbi na uchafu unakuwa unaivuta wewe kwa muda mrefu. Umeona? Kinachotokea nini? Kinachotokea sasa wewe utakuja kupata kitu kinachoitwa nini? Mafua. Mafua yasiyoisha. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo utakuwa unapata mafua yasiyoisha, mafua mara kwa mara. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna upungufu wa oxygen kwenye hilo eneo lako. Umeona? Maana yake hupati hewa safi. Wewe unapata vumbi tu na unapata uchafu tu ndio unakuwa unavuta. Kwa hata kama oxygen unakuwa unapata ni kwa kiasi kidogo mno. Umeona? Kwa hiyo inakuwa inapelekea nini sasa? Unakuwa unapata mafua yasiyoisha. Na ndio maana kuna watu wana mafua ambayo hayaishi. Wenyewe kila msimu mafua wanayapata. Umeona? Kumbe ukija kufuatilia kiundani kabisa sababu kubwa maalum, umeona, au sababu kubwa ya msingi, kumbe anatumia feni, lakini jinsi anapokuwa anatumia feni, anatumia feni katika mazingira ambayo sio stahili. Kwamba anawasha feni wakati milango na madirisha inakuwa imefanyaje? Imefungwa. Na unaweza kukuta huyo mtu mwenyewe kwenye hicho chumba hana asili ya usafi. Umeona? Kwa hiyo unakuta kuna vumbi, hafagii, kwa vumbi lote lile. Mshaona? Au hafuti madirisha kutoa vumbi, umeona, hafui mapazia yanakuwa yana vumbi, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo unajikuta sasa basi feni inapokuwa inafanya kazi, zile vumbi zote zilizoko ndani zinakuwa zinakuishia wewe. Zikikuishia wewe, madhara yake unakuwa unapata mafua yasiyokuwa na mwisho. Umeona mpaka hapo? Issue nyingine tena ni kwamba feni inapokuwa inafanya kazi kwenye chumba au kwenye eneo usiku ambalo wewe upo, feni ipo imewashwa. Umeona mpaka hapo? Na milango na madirisha umefunga. Kinachokuja kutokea joto. Kwa mfano kama hii hapa ni chumba hichi. Umeona? Hichi ni chumba chako. Mshaona? Wewe uko hapa. Umelala hapa kuna kitanda chako hicho. Umelala hapa. Umeona? Hapa kuna feni hapa. Mshaona? Inakuwa inafanyaje? Inazunguka humu ndani. Kumbuka madirisha na milango imefungwa. Madirisha na milango yakifungwa, maana yake hakuna passage ya nini, ya air ndani. Mshaona? Wala hakuna passage ya air, ya hewa kutoka ndani kuja nje. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo kinachokuja kutokea humu, temperature humu ndani inaongezeka.
Umeona joto la mazingira ya humu ndani faji inaongezeka. Lakini vile vile ukawa unajua kwamba wewe unapokuwa unapumua ile oxygen unakuwa unapumua inakuwa inakuwa na athiri ya kiasi fulani hivi cha nini, cha temperature. Mshaona? Kwa hiyo kumbuka, unapokuwa unapumua hiyo hewa, muda wote hiyo hewa iko ndani. Mshaona? Kwa hiyo na pia kwa sababu milango imefungwa, kila kitu na milango na madirisha yote yamefungwa, na kuna kiasi kingine tena cha hewa kinakuwa kinatengenezwa, kiasi kingine cha joto kinakuwa kinatengenezwa humu ndani. Mshaona? Kwa hiyo unajikuta baada ya muda chumba hicho kinakuwa kimepandisha joto. Umeona? Kunakuwa kuna kiasi kikubwa cha nini? Cha joto. Umeona? Kwa hiyo sasa kiasi kikiwa kikubwa cha joto kwenye hilo eneo, mshaona, ushanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo inaathiri, mshaona, inaathiri lile joto la mazingira. Mshaona? Yaani ile joto la mazingira linapokuwa limebadilika, kikawaida mtu anapokuwa ameishi, mshaona, au anapokuwa amekaa eneo fulani, mshaona, kunakuwa kuna joto la mazingira la ile eneo. Sasa kunakuwa kuna ile normal temperature. Mshaona? Sasa ile normal temperature inapokuwa imepotea sasa, maana yake ile joto la ile eneo inakuwa limefanya limebadilika. Umeona? Sasa likiongezeka lile joto ni mbaya zaidi. Umeona? Lile joto la ile eneo likiongezeka linaathiri joto la mwili wako. Umeona mpaka hapo? So joto la mwili wako likiathirika, umeona, huwa inapelekea kuathiri hadi homoni za mwili. Umeona? Hizi homoni, kitu kinachoitwa nini? Homoni. Mshanipata? Zinaathirika. Umeona mpaka hapo? Na ukiathiri utendaji kazi wa homoni. Umeona mpaka hapo? Kumbuka kwamba hizi homoni ni kemikali hizi. Mshaona kazi yake kubwa hizi kemikali ni kuongoza mwili. Mshaona mpaka hapo? Ni kuongoza utendaji kazi. Utendaji kazi wa nini? Wa mwili wako. Kwa hizi homoni ni kemikali ambazo zinaongoza utendaji kazi wa mwili wako. Kwa hiyo hizi homoni zikiathirika sasa, mshanipata mpaka hapo? Zikiathirika hizi homoni, mshaona, manake hazitofanya kazi. Zikishindwa kufanya kazi, zinaathiri sasa utendaji kazi wa mwili wako. Utendaji kazi wa mwili wako ukiathirika, kinachokuja kutokea ni nini sasa? Ndio madhara ambayo unayopata sasa, madhara. Mshaona? Haya ndio madhara ambayo unayopata. Kinachokuja kutokea ni nini? Utendaji kazi wa mwili ukiathirika, kinachokuja kutokea ni nini? Ndio hiyo unaamka umechoka. Mshaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu utendaji kazi wa mwili umefanyaje? Umeathiriwa. Umeona? Kwa hiyo ukiamka unaamka unafanyaje? Umechoka, unajisikia umechoka mpaka kuhisi kuumwa. Umeona? Lakini vile vile pia utendaji kazi wa mwili ukiathiriwa, umeona mpaka hapo? Kulingana na joto ambalo linakuwa linazalishwa kwenye hicho chumba. Umeona? Inapelekea kuumwa kichwa. Kuna kipindi unakuwa unaumwa kichwa. Ukijiuliza mbona nakuwa kichwa kinaniuma sana? Kumbe matumizi mabovu ya nini? Ya feni. Umeona? Kitu kingine cha msingi ambacho kinapelekea kuathiri yani kupata madhara. Umeona? Kitu kingine ni kwamba unasikia au unapata kizunguzungu. Kizunguzungu. Mshaona? Ukisikia kizunguzungu hii huwa inapelekea hadi kudondoka ghafla. Umeona mpaka hapo? Kwa haya ni madhara matatu makubwa sana ambayo yanayopelekea au yanayosababishwa na matumizi mabovu ya feni. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo wewe unawasha feni, umefunga milango yote, umefunga madirisha yote, kinachokuja kutokea joto la mwili la ile joto la mazingira la ile eneo ambalo liopo, umeshaona linabadilika. Umeona? Likishabadilika linaathiri joto la mwili wako. Joto la mwili likiathirika linasababisha kuathiri hizo homoni, ambazo hizo homoni ni kemikali zinazoongoza utendaji kazi wa nini? Wa mwili. Kwa homoni zile zikiathirika zinapelekea kuathiri utendaji kazi wa nini? Wa mwili wako. Umeona? Utendaji kazi wa mwili ukiathirika, kinachokuja kutokea ndo unapata nini? Unaamka umechoka, kichwa kinakuuma mara kwa mara, pia unakuwa unasikia kizunguzungu hadi kupelekea kudondoka nini? Ghafla. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo nini cha kushauri? Cha kushauri ni kwamba unapokuwa unatumia feni kwenye eneo lolote lile, make sure kwamba madirisha na milango viko wazi. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya feni ni kuzungusha hewa. Umeona? Kwa feni inapokuwa imewashwa, madirisha na milango viko wazi. Maana yake ni kwamba feni inapokuwa inazungusha ile hewa ndani, umeona? Kwa inatoa ile hewa ya ndani ambayo ni chafu, inapelekwa nje. Alafu inachukua hewa safi iliyoko nje, mshaona, inaingia wapi? Ndani. Kwa sababu nini? Kuna ile rotation ya nini? Ya feni. Kwa hewa inapokuwa inafanyaje? Inazunguka. Kwa hiyo inaruhusu hewa ya ndani kutoka, hewa ya nje kuingia. Mshaona? Kwa hewa ya ndani inayotoka obvious inakuwa ni chafu, ya nje inayoingia inakuwa nini? Ni safi. Ukifanya hivyo huwezi kupata madhara kama haya, kuamka umechoka, kuamka kichwa kinakuuma au kupata kizunguzungu na kudondoka nini? Ghafla. Umeona? Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa inayopelekea watu wengi wanaotumia feni kulalamika sana. Nakuta mtu analalamika sema, feni bana. Yaani mimi nikiamka sasa hivi nikiamka, naamka yani kichwa kinaniuma sana au napataga kizunguzungu, nikiamka naamka nimechoka. Umeona? Mwenzake anamwambia, kwani unatumia feni gani? Mimi natumia ile feni ya kutenga chini. Umeona? Akasema, ndio maana hiyo ndio sababu kubwa. Umeona? Feni za kutenga ni mbaya sana. Umeona, zile ni mbaya sana, ndio zinapelekea mtu anaamka hapa amechoka kwa sababu zile zinakuwa zinakupepea au zinakupa upepo direct. Umeona? Ni tofauti na zile za nini? Za juu ambazo zinakuwa ziko mbali na wewe. Umeona? Kumbe hapana, hiyo sio sababu kubwa ya msingi ambayo inayopelekea wewe kuamka umechoka eti kwa sababu unatumia feni ya chini. Umeona? Japokuwa feni ya chini pia tutakwenda kuangalia madhara yake na faida zake, na tutakwenda kuangalia feni za juu faida zake na hasara zake. Lakini major reason ambayo inayosababisha mtu kuamka amechoka, kichwa kumuuma, kupata kizunguzungu akiwa anatumia feni. Sababu kubwa ni kwamba kipindi anatumia feni anakuwa amefunga milango yote na madirisha yote, hiyo kupelekea hewa iliyoko ndani ambayo ni chafu kutoka nje na ile hewa safi ya nje kuingia nini ndani. Umeona? Ili kubalansi mazingira ya hewa ya wewe pale ambapo ulipo. Umeona? Hiyo ndio inapelekea unapata madhara kama haya. Umeona? Kwa sababu feni inafanya kazi tofauti na nini? Na AC. Umeona mpaka hapo? AC unapokuwa unaitumia inahitaji milango yote na madirisha yote ufunge. Umeona? Lakini feni unapokuwa unaitumia inahitaji madirisha na milango yote uweke nini? Wazi. Uyafungue. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ukifanya hivyo huwezi kupata madhara. Umeona? Ukifanya hivyo huwezi kupata madhara. Kwa hiyo hii nakupa kuanzia leo. Umeona? Unapokuwa unatumia feni, make sure, umeona, afadhali hata ufunge mlango lakini madirisha uache nini? Wazi. Umeona? Mlango funga lakini madirisha yakae nini? Wazi. Hasa kipindi kibaya zaidi ni kipindi cha usiku. Ndio kipindi kibaya zaidi. Umeona? Kwa sababu unakuwa umekaa kwenye chumba kwa muda mrefu. Umeona? Na wewe unakuwa umelala. Umeona? Kwa hiyo ile inakuwa ni mbaya zaidi kwako. Kwa hiyo unajikuta unakuwa unapata hewa, unavuta hewa chafu kwa muda mrefu, lakini vile vile unakuwa unavuta vumbi na uchafu. Kwa hiyo ukivuta mavumbi na uchafu, kinachokupelekea unakuwa unapata mafua ya mara kwa mara yasiyoisha. Umeona mpaka hapo? Na ukivuta hewa chafu kwa muda mrefu, umeshaona mpaka hapo? Kwa muda mrefu ndio kama hivyo ambavyo tulikuwa tumeona kwamba unapata mafua yasiyoisha, lakini vile vile utakuwa unaamka unachoka, unapata kizunguzungu, umeona, kichwa kinakuwa kinafanyaje? Kinakuuma. Umeona? Kwa hiyo ukizingatia matumizi sahihi ya kutumia feni, wala huwezi kupata tena shida tena na hauwezi kuwa tena unalalamika kuhusiana na hayo matumizi. Nakupa leo hii, kuanzia leo unapokuwa unatumia feni, acha madirisha wazi na milango wazi.
Lakini bora mara 10 ufunge mlango lakini madirisha yawepo wazi. Ukitumia hivyo basi utaishi salama na kwa furaha zaidi kwa muda wote. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo leo nimekuletea somo letu hili pendwa la kuangalia madhara yanayotokana na matumizi mabovu ya nini? Ya feni. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo matumizi mabaya ya feni yanapelekea madhara kama hayo ambayo tulioyaona. Kwa hiyo tumekwenda kujifunza namna gani tunaweza tuka overcome hilo tatizo. Jinsi ya kuovercome hilo tatizo ni kwamba kitu cha msingi ya kwanza, unapokuwa unatumia feni hakikisha madirisha yote yako wazi. Na kitu kingine cha msingi, hiyo feni yako angalau kila baada ya miezi mitatu. Mshanipata? Kila baada ya miezi mitatu. Umeona? Kama ni ya juu ifungue, umeona? Ishushe chini, isafishe vizuri, toa vumbi zote. Toa uchafu wote ambao upo kwenye feni, kwa sababu mara nyingi sana feni inapokuwa na tena kama nyumba milango, madirisha yamefungwa, umeona? Unakuta yani feni inapata vumbi haraka sana tofauti na ikiwa wazi. Umeona? Kwa sababu ile vumbi sinakuwa ina uwezo wa kutoka nje. Lakini kama milango imefungwa na madirisha yamefungwa, maana yake inakuwa inazagaa ndani kwa muda mrefu. Kizagaa ndani ndio anakimbilia kwenye nini? Kwenye feni. Mshaona? Kwa hiyo kitu kingine, hakikisha unakuwa kila baada ya miezi mitatu unafuta vumbi yote iliyoko kwenye nini? Kwenye feni, ili baadaye isije kuwa inakurudia hiyo vumbi na kuwa unaivuta hiyo vumbi. Na kitu kingine, weka mazingira yako ya ndani safi. Kuwa msafi. Kama ni chumba, piga deki au fagia, vuta vumbi zote kwenye, kama kwenye ma TV kesi, mshaona, kwenye vioo vya madirisha, umeona, kitanda, tandika vizuri, mazingira ya ndani yawe safi. Kwa mazingira ya ndani yakiwa safi, feni yako umeisafisha iko safi, umefungua milango na madirisha, ukiwasha feni nakuwa pia, umeona, hutoweza kupata hizo shida tena kwamba kichwa kuuma, mafua ya mara kwa mara, sijui na kuamka umechoka, kupata kizunguzungu, huwezi kusikia hivyo vitu. Kwa hiyo make sure unapowasha feni, fungua madirisha yote. Vile vile kila baada ya miezi mitatu fanya hizo maintenance hizo. Mshaona, futa vumbi iliyoko kwenye feni. Alafu pia mazingira ya chumba chako au sehemu iliyopo kama ni ofisi yawe masafi muda wote, ili feni inapokuwa inafanya kazi isiwe sometimes inakupa baadhi ya uchafu. Umeona, inakupelekea baadhi ya uchafu na kuwa na uvuto wa uchafu. Umeona, ukifanya hivyo basi umeona utaishi kwa furaha na amani kwa muda wote. Nafikiri kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hapa tunakuwa tumeelewana na umepata kitu gani cha kujifunza. Na sidhani tena kama utakuja tena kupata shida kama hiyo. Nafikiri ipo siku utarudi tena kwenye page yangu na kwenye video hii utaweza kucomment na kuniambia matokeo mazuri uliyoyapata baada ya kuzingatia matumizi sahihi ya kutumia feni. Baada ya kusema hivyo, niseme asante kwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kitu cha msingi na kusihi uweze kulike, comment hapo, share, gusa hiyo subscribe, vile vile gonga hicho kialama cha kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Baada ya kusema hivyo, niseme kwamba asante, asante sana and God bless you.